Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tuliweza kuvishuhudia katika Kombe la Mapinduzi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tuliweza kushuhudia kuna wachezaji watatu waliweza kuongezwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikiwa walikuwa wakijitarajia kufanya majaribio, na tuliweza kushuhudia kila mchezaji aliweza kupewa mechi yake, na kuna baadhi ya wachezaji watatu tunaongelea hapa. Tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Ian Nyoni, Bernard Agele Kolbali, bila kumsahau Kevin Moyo. Wachezaji hawa unavyoambiwa Simba Sports Club wameweza kuwatema na kuwakataa, yani hamna hata mmoja ambaye ameweza kupata nafasi ya kuchukuliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa kitu ambacho tumeweza kushuhudia, tuliweza kumshuhudia Ian Nyoni, huyu Mzimbabwe ambaye alishawahi kucheza katika Chippa United ya South Africa, ambapo mchezaji huyu anacheza winga ya kushoto hata winga ya kulia. Tuliweza kumshuhudia katika mchezo wa kwanza ambapo Simba waliweza kucheza dhidi ya Chipukizi na kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Ian aliweza kuonyesha kiwango safi, lakini kwa upande mwingine mabosi wa Simba Sports Club hawajaweza kuvutiwa na Ian Nyoni. Lakini kwa upande wa Bernard Agel Kolbari, yeye ni beki wa kati akiwa ni amezaliwa Uganda lakini taifa lake ni Msudani. Ubeni Agel Kolbari naye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango safi, ambapo tulishuhudia hadi kupelekea kukonga nyoyo za mashabiki wa Simba na kusema kwamba beki huyo ametulia, anacheza vizuri. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club viongozi hawajaweza kuvutiwa na kiwango chake. Ikumbukwe tulisha kumshuhudia Lamine Moro aisha kufanya majaribio katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baada ya hapo tukashuhudia Simba wakamuacha na kuona kiwango chake hakikuridhisha. Sasa ndiye team captain wa Yanga Sports Club, huyo si mwingine ni Lamine Moro. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye aliweza kufanya majaribio ni Kevin Moyo. Huyu ni Mzimbabwe ambaye anatumia mguu wa kushoto. Tulimshuhudia alishai kucheza mchezo pale, tulimshuhudia aliweza kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kucheza hata ule mchezo wa Simba dhidi ya Chipukizi, naye huyu mchezaji aliweza kupata nafasi ya kucheza, lakini kwa upande wake naye hajaweza kuonyesha kiwango safi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na wachezaji hao watatu, yani Ian Nyoni, Bernard Agele na Kevin Moyo, hamna hata mmoja aliweza kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wameweza kurudishwa walipotoka. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, basi wamefanikiwa kuwasajili wachezaji wawili tu, yaani wameweza kumsajili Tadeo Lwanga ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, na tulimshuhudia katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup aliweza kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo wa fainali ya Simba dhidi ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Simba siku ya jana wameweza kumdondosha mchezaji anayefahamika kwa jina la Chikwende. Perfect Chikwende ni moja kati ya usajili mpya ambao Simba huenda ukawa ni babu kubwa wa usajili, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ana sifa zote za kuchezea klabu ya soka ya Simba, na mpaka sasa hivi Simba wana slogan yao moja, wanakuambia CCM. Yani hiyo CCM ni moja kati ya slogani mbaya sana nikikutaa, yani chama cha maangamizi. Kwa hiyo ukikutana hiyo slogan basi ujue umeumia, yani ukikutana na Simba ukipokea CCM basi ujue ni zoruba golini kwako kila saa, kwa sababu ukimwangalia Miquissone ana kasi, ukimwangalia Chikwende ana kasi, na Chama tunavyomjua ni mzee wa kukupeleka ya wa kubadilisha mchezo anavyojisikia yeye. Sasa story ambayo tumekuletea mezani kuhusiana na issue ya Simba kuwakataa kumkataa Bernard Agele Kolbali, bila kumsahau Ian Nyoni na Kevin Moyo. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, katika hao wachezaji watatu ni mchezaji gani ambaye aliweza kukukosha katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup na kwa nini alikukosha? Ni kutokana na ukabaji wake ama kasi yake? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.